Mchezaji Jonathan Sowah kuukosa mchezo wa Ngao ya Jamii kati ya watani wa jadi Simba na Yanga. Je, hii ipoje kitaalamu na Simba itaathirika vipi kumkosa mchezaji wao Jonathan Sowah katika mchezo muhimu wa dabi ya Kariakoo? Nipo na mchambuzi wangu Faraji Ramadhan anatusanua zaidi kuhusu ili sakata.
KUKOSEKANA KWA JONATHAN SOWAH katika mchezo wa dabi dhidi ya Yanga. Yes, kwangu mimi nadhani Jonathan Sowah ni mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba ili aje kucheza moja kwa moja, kwa sababu tunafahamu ni namba zake ambayo amezalisha, na hata kocha Fadlu katika pre-season ambayo Simba sasa hivi kwa Misri huko Ismailia tumekuja kuona akimwamini na katika kuijenga timu yake kwa kumzunguka yeye, kwa sababu tunaona katika mechi tatu ambayo amecheza almost amefunga magoli mawili. Kwa hiyo unakuja kuona ni mchezaji ambaye tayari ameshaingia katika kikosi na sio mchezaji ambaye unaweza ukasema umekuja pale ili umjaribie au uje kusubiria matunda yake baada ya miaka miwili au mitatu mbele. Ni mchezaji tayari ambaye namba zake zinambeba na kitu ambacho alikuja kukifanya kwa msimu huu katika dirisha dogo ambalo alisajiliwa na Singida Black Stars, unakuja kuona ni mshambuliaji wa aina gani. Kwa hiyo maana yake ni nini? KUKOSEKANA kwake tayari kutakuja kumdisturb kocha Fadlu Davids katika formation yake ambaye sasa hivi ameonekana akimwamini kama pale standing striker wake, lakini mwisho wa siku tunakuja kuona kwamba atakosekana. Kwa hiyo kocha Fadlu lazima aje na mbinu zingine ambazo anaweza kalitibu tatizo hilo. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Jonathan Sowah kwake yeye inaweza ikawa ni advantage, kwa sababu tunafahamu katika mechi hizi za dabu ni mechi ambazo zina pressure kubwa, na Jonathan Sowah hajawahi kucheza mechi ya Simba ambayo tunaweza tukasema ina intensity kubwa zaidi ya hizo za pre-season. Na pre-season tunafahamu kwamba ni mechi ambazo makocha wanaangalia mapungufu na kuboresha vile timu yao jinsi gani inacheza. Kwa hiyo maana yake mechi kwa moja kwa moja mechi ndio itakuja kuwa kubwa. Kwa hiyo maana yake kama atakuwepo inaweza ikamdisturb kwa sababu watu wengi wana matumaini naye. Kwa hiyo maana yake ni nini? Kwamba kama atozalisha kubwa inaweza ikamharibia career yake au inaweza ikamboresha zaidi career yake, kwa sababu tunafahamu katika mechi hizi kuna wachezaji ndo waliimbwa sana baada ya mechi hizi, na kuna wachezaji mpaka leo tayari tukawapoteza katika ramani ya mpira kutokana tu na performance zao katika mechi hizi. No doubt hata ukifuatilia historia utakuja kuwaona baadhi ya hao wachezaji. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani itampa muda Jonathan Sowah kupumzika, kurelax, kuisoma mchezo, kuangalia ile pressure inakuaje. Mwisho wa siku ligi litapokuja kuanza hapo atakuja kukutana na timu za kawaida ambayo yeye ana uwezo wa kufanya kitu bora na ikakuwa inamuingiza katika kikosi cha Simba mdogo mdogo na kutegemea zile namba ambazo watu wa Simba walimsajili ili aweze kuzizalisha. Kwa hiyo kwangu mimi nadhani Jonathan Sowah atakuwa na hiyo advantage kukosekana kwake, lakini kwa Simba itakuwa ina disadvantage kwa sababu tunafahamu katika eneo lile la kushambulia walikuwa wamemsajili Jonathan Sowah kwa sababu ni mchezaji ambaye ana namba kubwa na ana uwezo wa kufunga. Kwa hiyo maana yake ni nini? Itamsababisha tu kocha Fadlu Davids kurudi katika timu yake ya mwaka jana katika eneo la kushambulia, kwa sababu tunafahamu katika eneo lao la kudefense tayari wachezaji wengi wameshaondoka pale, almost wachezaji wanne. Mohamed Hussein hayupo katika kikosi, Chefo Maloa hayupo katika kikosi, tunaona mtu kama Valentino Ouma hayupo katika kikosi, mtu kama Donald Ngoma na yeye hayupo katika kikosi. Maana yake ni nini? Tayari kwamba eneo la kudefense, lakini eneo la kushambulia ni lile lile. Tunafahamu kwamba Elie Mpanzu Kibasiwala atakuwepo, Kibu Dennis atakuwepo, Jean Charles au atakuwepo, Steven Desse anaweza kusimama pale kama standing striker. Kwa hiyo maana yake ni inaweza ikamrahisishia kocha, hata kocha Fadlu na wachezaji wenyewe, kwa sababu ni wachezaji tayari wameshacheza pamoja na wana chemistry tayari.